Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu ni kusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja, kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Sasa habari ambayo tunaenda kuchanganua ni kuhusu vile kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kuvamiwa bungeni baada ya kuingilia bunge bila idhini. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Naomba kuuliza swali kabla nizame kwa undani. Je, unaunga mkono serikali za akaunti kuongezewa mgao wa hela kutoka serikali ya kitaifa? Je, unaunga mkono serikali za kaunti kuongezewa mgao wa hela kutoka serikali ya kitaifa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na vile unavyoendelea kutazama hii kanda, naomba tu kaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole katika kanda hii ili kutukabidhi a like. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba kiheshima na kwa unyenyekevu mkubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe tayari ni subscriber katika channel yetu ya Omokenya TV. Barikiwa na Mungu azidi kukufungulia milango, kwa sababu wewe ndiye umeweza kutupiga jeki na kufika umbali ambao tumefika sasa hivi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, na kuomba tu ukaweze kuchukua sekunde yako moja ili uponyeze hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Sasa kiongozi wa chama cha ODM amevamiwa kivipi katika bunge la kitaifa baada ya kuingia bila idhini? Ikumbukwe kwamba wabunge katika taifa letu la Kenya ndio wanasema ya kwamba hela zile ambazo zinatengwa kwa kaunti na wanapitisha. Lakini Raila Odinga aliweza kuingia kwa bunge kwa kusema ya kwamba hela zile ambazo ziko katika hazina ya ustawi maeneo bunge CDF ziweze kung'olewa na ziongezwe serikali za kaunti hadi bilioni 450 na zaidi. Sasa jambo ambalo lilionekana kuungwa mkono na seneti. Tusikize wakati huo Raila Odinga vile aliingilia bunge bila idhini.
That this CDF national government, I said, must go. That money should come to the counties and the counties should use them to implement those projects.
Baada ya Raila Odinga kusisitiza na kusema ya kwamba kaunti ziongezewe hela na ni miongoni mwa mahitaji yale ambayo yaliandikwa katika mkataba wa maelewano kati ya kiongozi Raila Odinga na kiongozi wa taifa William Ruto kwamba serikali za kaunti zitaongezewa mgao wa pesa. Sasa Raila Odinga ameweza kuvamiwa na kuaibishwa baada ya seneti kupendekeza ya kwamba seneti ikaunga mkono Raila Odinga, ikapitisha kwamba serikali za kaunti zipokezwe hela bilioni 460. Sasa wakati kikao kilikuwa katika bunge la kitaifa, kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo Kimani Ichung'wah aliweza kuvamia pendekezo hilo na kulifukuza katika bunge kwa kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, hakuna hela kama bilioni 460 Kupelekwa katika serikali za kaunti, na ni kiongozi wa walio wengi wa serikali Kimani Ichung'wah, na akaomba wabunge wengine waweze kuunga mkono kukataa kaunti kupokezwa hela zaidi ya zile ambazo ziliweza kupitishwa bilioni 405. Tusikize
Therefore, Honorable Speaker, having considered that, we thought it's only fair that we reject these amendments by the Senate to allow us to go into early mediation. Therefore, beg to move the House to reject in totality this proposal by the Senate. The other House has since amended that and proposed that we increase that to about 465 billion. That is 60 billion shillings above what is agreed.
jambo ambalo liliweza kuungwa mkono na wabunge wengi, wakasema, wakadai ya kwamba magavana ni wezi. I want to put this into perspective to understand the meaning that is behind mambo ya nyongeza ya hela kwa serikali za kaunti. Kukataliwa kwa nyongeza ya mgao wa pesa katika kaunti kuna maanisha nini? Point number 1. CDF kiti haiwezi kuondolewa kwa wabunge, liwe liwalo, liwalo na liwe, kwa sababu hamna pesa za kutuma katika serikali za kaunti. Ikiwa pesa zile ambazo wabunge wanamiliki za CDF zingekubaliwa kuondolewa, serikali za kaunti zingepokezwa zile hela. Lakini kwa sababu wabunge wako mbioni kuhakikisha kwamba wamepitisha sheria ya kuhakikisha hazina hii ya CDF inaendelea kukaa mikononi mwa wabunge, inamaanisha ya kwamba serikali za kaunti haziwezi kuongezwa pesa kwa sababu hamna pesa, na wale wamekatalia hazina ya CDF haiwezi kung'olewa mikononi mwa wabunge. Kumaanisha hazina hii itaendelea kuwa pale, ingawa Raila Odinga anaendelea kusisitiza ya kwamba ziondolewe. Kumaanisha Raila hawezi faulu katika jambo hili kwa bunge la kitaifa. Point number 2, kukataliwa kwa nyongeza ya mgao wa pesa katika kaunti kuna maanisha nini? Number 2, National Assembly is more powerful than the Senate. Vile kunaonekana nguvu zile ambazo ziko katika bunge la kitaifa ni nyingi kuliko zile ambazo ziko katika Senate. Ndio maana tukashuhudia hivi karibuni Raila Odinga akisema ya kwamba kuna sheria ambayo inastahili kupitishwa kuhakikisha ya kwamba bunge la Seneti liko na nguvu hata kuliko bunge la kitaifa, ama nguvu ziwe kwa level ambayo ni sawia zile, ama nguvu zile ambazo ziko katika bunge la kitaifa na bunge na nguvu zile ambazo ziko katika bunge la seneti ziwe sawia. Ni pendekezo ambalo Raila Odinga alisema ya kwamba mabunge haya mawili yawe na nguvu ambazo zinatoshana, lakini bunge la kitaifa vile wanaonekana hawawezi kuruhusu yale ambayo yako against them. Let's wait and see. Lakini kufikia sasa wabunge wamekataa, wanasema ya kwamba hawawezi kuongeza hela kwa serikali za kaunti kwa sababu wanauliza maswali. Zile hela ambazo hutumwa kule zimefanya nini? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye.